Hapana, hapana, ndugu yangu, mtanisikize, mimi naingia directement. Ah, hiyo kitu haiko. Leo kuongea ukweli na vérité nyiko pale Kanyabayonga, AFC ndiko pale. Mheshimiwa Corneille Nangaa ndiko pale. Nani General Makenga ndio iko pale. Kanyabayonga kwa mikono ya AFC, hakuna tena force mtakuwa nayo kusema keno mtoshe watu wa AFC pale, na mlikosa force ya kubanyang'anya hako ava mngali mnapanyanganyiwa. Watu waliwakimbia, watu waliwanyang'anya. Tuambie watu kweli. Peuple ko expliquer réalité. Hii arrivée ya AFC musiku mbili bako pale. Kaamani kanakuwa watu wanalala busingisi. Gouvernement yetu iko faible. FARDC ko na piller watu. Soda polisi mzima iko naiba nguruwe. Nguruwe ya raia naiba nenjo anachunga usiku. Banamkamata nayo mteni. Anataka kuwekwa pine s'il vous plaît. Gouvernement ya kuaibishana. Mimi nitani baulize. Leo Mwafrike pays ya kwanza yenye député anapokea salaire mimi ni république. Kwanza iko Mwafrike mu monde. Ni république yenye anapokea Kongo ndio anapokea wa kwanza salaire ya mingi. Mais pays ya kwanza yenye soda anapokea salaire ya mwisho mwa militaire ni Kongo. Ministre anapokea lare ya kusema kama lare inakuwa mingi mpaka sikia hata jalo na détourner pesa mu gouvernement. Est-ce que niulize hivi, Rwanda ndio tufanya détourner pesa yetu tunatumikia? Ngoja tukubali sasa Rwanda ndio, lakini sasa geste gani tunafanya mu pays yetu kwanza? Ai, mwa hii siku mbili ya kuonyesha peuple que no, tulijenga kilalo, tukajenga barabara ni numéro 5, route numéro 5, tulijenga route numéro 2, tulijenga route numéro 3, mais hii route numéro 6, numéro 7 hatuijenga juu ya Rwanda. Tupatie que no, Goma hakuna amani parce que ni frontière na Rwanda, mais Lubumbashi, Kalemie kuko amani, Bakongo kuko amani, Bunyakiri kuko amani, parce que huko kwa Rwanda haiko. Mais kote hakuna amani, peuple iko na souffrir. Hakuna mai, hakuna communication, hakuna transport, hakuna biote. C'est que watu ya Kongo bashakuwa tu ni mamaiti za kukufa, zinakosa kuzika. Kila Congolais leo ni fou. Mtanisikize? Kila Congolais ni fou, mentalité shakaharibishiwa. Kila mtu ni wa réseaux sociaux, kila mtu na kuongea anajisentir, mais hatuta comprendre que non, république ya kesho tusha éliminer. Hatuwezi kusema que non parce que M23 baliongea mbaya, ilifanyaga babaya ya bale ba officier babaya. Mais leo AFC iko nakuya kulibérer peuple. Faut comprendre ile kitu. Hatuwezi kukaa vile opposition mu République ya Congo mu vie tuko nayo leo. Leo uko napata communication ase ko mtu ndio anaitwa Ram. Alicréer ka option mu nyumba yake anakatia mrezo kaka kana piller unité za batu, kana piller l'argent ya peuple, hakuna kwenye peuple tenda complain. Est-ce que vile vitu shawe na mpinchi gani tena? Mtu anapigwa 0 km, 0 km na gouvernement, ananyang'anywa 10,000 dollars yake, Probox anapigwa masasi, mu 2 minutes banaenda, gouvernement inafika inasema mes condoléances. Tutavivre mwele vie ya mtu kushindwa kuwa hata na banki, mtu kushindwa kuwa hata na sécurité ya Vodacom yake. Kena niko na 3000 dollars Vodacom yangu nalala naangalia kila siku mara ya ibeba. Hatuwezi kuvivre mwa ile vie. Tuko obligé tupate changement. Na bya mnasema que no, Rwanda ndo natuendire makosa. Rwanda haiko ina gérer gouvernement ya leo. Tshilombo iko mwe Rwanda. Nini anatufanyia? Mumiaka yote iko pale sha inaugurer université yenye alijenga yake binafsi. Yake personne. Ndio tutatembelea kwa vile mtu anajenga vitu yake binafsi tunafanyia kampeni. Hatuwezi kukubali vitu wenyewe viko pale, watu walishaelewa. Maladie yote ya monde inakuwa République ya Congo. Mabwaki, mvwao. Leo uko naenda Zambie avec 25 kilos ya bungo unapata 6 dollars. Mais nafanya 2 km ningiingia Mkongo na kwa 40 dollars. Ile ni maisha gani? Na tuko na shamba mzuri, tuko na maji mazuri, tuko na minerai na inaongelewa kwa ma réseaux sociaux, mais hatuiona. Kuko mtu anaishi Mkongo hayo hata cassitérite, hayo hata ile coltan, hayo hata ile horo mko mnaongelea. Mais anaishi njaa, andaga naomba. Neko mwinchi mnaishi sasa nchi tajiri, hakili hatuna. Tuko obligé kutafuta watu wenye washaendelea tuingize kwa masomo. Niliwaambia AFC kiingia, tuko obligé kila Congolais arudie kwa masomo, aingie ku pupitre noir, tableau noir tena ajifunze upya, paske akili ishaharibika. Hakuna Congolais tuko na origine. Leo kama tuko naangalia ba ministre bako na détourner franga, chef de l'État kwenda kuangalia match anatoa macadeaux ya mamilio de dollars na peuple iko nakufa Beni na njala.
Peuple kuna kufa Bukavu na Bwaki. Peuple kuna kufa mbarabara, kuna moyen ya communication na transport. Hakuna hata madawa mahopitali. Watu wako wanavuka mapevu waje kuna kutibiwa. Mwenye ko voisin na Rwanda anatibiwa mzuri. Mwenye ko voisin na Burundi anatibiwa mzuri. Mwenye ko voisin na Uganda anatibiwa mzuri. Mwenye ko voisin na Sudan anatibiwa mzuri. Mais sisi tuko katikati msante, tuko problème. Hatuwezi kwa tunaitika makosa. Ile makosa ya M23 muiongea, lakini tunasema hivi, haiko tena M23, ni AFC. Alliance Fleuve Congo inakia kulibérer peuple na mcomprendre ile muiembrasser. Tuko obligé tuitike. Kama mtanitosha magroupe mtoshe, lakini vérité ndio ile, hakuna gouvernement.